Nandy amegeuka mbogo baada ya voice note ambazo zinasadikika kuwa ni za kwake na kuthibitishwa na Mwijaku kwamba ni kweli alitumwa alifanye hilo ambalo amelifanya. Sasa najua watu wengi pia tulikuwa tunatamani kufahamu ni hatua gani ambazo atazichukua Nandy, na mbaya zaidi ni pale ambapo Mwijaku alikuja kujibu na kuthibitisha kwamba ni kweli aliahidiwa kulipwa takriban shilingi 1,800,000 ili afanye kazi hiyo ya kumchafua Zuchu, na amethibitisha kwamba ni kweli hilo jambo alitumwa, lakini pia aliahidiwa hicho kiasi cha milioni 1.8. Bwana. Sasa bwana, watu wengi walikuwa wanatamani pia kujua kwamba kwanza hili swala Mwijaku kweli ulilifanya? Asa Mwijaku bwana ameona sio kesi. Kwani shingapi mimi nikikubali? Sijajua kwa nini Mwijaku amekubali mpaka sasa hivi najiuliza, lakini nimeona pia maoni ya watu wengi wanasema kiukweli tukitizama vizuri hapa inaonekana ni kiki hii, yani ni kama kuna ngoma inakuja kati ya Zuchu pamoja na Nandy humo ndani. Kwa hiyo hiki ndio watu wengi wanadai huenda. Sasa najiuliza pia kama kuna ngoma kati ya Zuchu pamoja na Nandy, sijui huo moto wake utakuwa kwa vipi. Unaweza pia kuzungumza na mimi sasa hivi kwa kuniandikia maoni yako. Unadhani kama ni kweli ngoma inakuja kati ya Nandy pamoja na Zuchu, itakuwa moto kiasi gani? Lakini pia unaweza kunijuza kama kwa asilimia ngapi unadhani inawezekana Nandy na Zuchu wakaweza kufanya kwa pamoja. Hili ni bifu ambalo sisi tunaambiwa liko serious, so kibongo bongo, kwa sababu tumezoea hizi mambo pia huwa zina mapicha picha mengi. Ni kweli ni vizuri pia tukiamini kila kitu kinaweza kikatokea. Ni kweli inaweza ikawezekana kuna ngoma inakuja, lakini pia inawezekana ni bifu zito tu ambalo lipo mpaka sasa hivi. Nandy ameposti video clip fupi tu ambayo inamuonyesha akiwa na hasira sana baada ya zile stori zote kuwa zimetembea sana na kutufikia huku kwenye mitandao zetu za kijamii. Nandy bwana amepaniki sana, watu wanasema mama, tafadhali usije ukashikwa na uchungu sasa hivi tukasikia uko leba, embu pumzisha. Wanasema embu shusha kidogo tempa, shusha tempa. Mwenyewe anasikika kwenye hii video clip Nandy ambayo ameiposti, anasema anatamani kuua mtu lakini anaahirisha mwenyewe kwa kujifariji, anasema hapana, nisije nikaishia jela. Lakini pia baada ya hapo anasikika tena akilalamika kwamba nikikutana na mtu nitampiga na vitu kama hivyo hapo. Yani ni tafalani kiukweli, anaonekana kuchanganyikiwa baada ya kusikia sasa hizi voice note zimevuja, lakini pia Mwijaku anathibitisha kwamba ni kweli nilitumwa niifanye hiyo kazi. Yani ni kama vile ambavyo wanasema siku hizi kuna misemo fulani hivi nakutana nayo mtaani, wanaitwa wanapostigi huko mtaani, wanasema yule wanasema uliyempa umbea akakutaja. Nafikiri huwa unakutana nayo hii, ndugu zetu mtaani wanasemaga hivyo kwamba hatimaye yule uliyompa umbea bwana huku kashakutaja. Hebu nijuze pia unajisikiaje pale ambapo umempa mtu umbea halafu unasikia eti kakutaja jina kwamba fulani ndo kanipanga hivyo. Mi bana ishai kunitokea hii. Bwana, kuna mtu alinipa umbea wake fulani hivi. Asa mimi sikujua kama ule ni umbea, mimi nilijua ni story tu. Na mimi nikaufikisha sehemu husika kwa kupiga kelele kama story. Kumbe ulikuwa umbea bwana. Kwa hiyo hiyo ndio wanasemaga ulompa umbea akakutaja. Kuna watu hatupendi sana umbea umbea, yani zile kudiscuss sana kumsema mtu hatupendi kabisa. So hivi ndivyo imetokea kwa Nandy mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi watu wanajua tu kwamba Nandy pamoja na Zuchu hawako sawa. Lakini kubwa zaidi nimekujuza pia kwamba watu wanasema huenda hizi drama kuna ngoma inakuja kati ya Nandy na Zuchu. Sasa ukaribu wao tunaujua haupo kabisa. Inawezekana vipi ngoma ikaja? Nandy mpaka sasa hivi yuko kipande cha Songea ambapo Nandy Festival inaendelea huko, kinawaka hatari, sio kitoto. Na anajua pia watu wana kiu, wamemisi sana mafiesta pamoja na Wasafi Festival ambazo zimekuwa zinafanyika. Mziki mnene pia umeshawasha, umeanza. Nimeona Mtwara huko wanakwenda kuenjoy na mziki mnene kutokea EFM pale. Sasa tunasubiri kubwa lao Wasafi Festival, lakini pia kubwa zaidi ni Fiesta ambayo tumezoea, hawa ndio wakongwe wa hizi burudani. Nimeona juzi ndugu yangu Adamu Mchomvu anasema wasanii, huu ndio muda wa kutoa hit song kwa sababu Fiesta is going on. Na moja kati ya kitu kizuri pia ni kwamba panapokuwa na hit song nyingi Ndio Fiesta huwa inawasha moto vizuri sana kwa sababu watu wanakuwa wanasubiri kuona ma performance ya yale mangoma. Whoz pia anatamba na ngoma lake lile linaitwa sijui nikoje, niacheni na tabia yangu na vitu kama hizo hapo. Naipenda sana hiyo ngoma. By the way, enjoy nayo pia leo. Mimi ni dedicate kwako siku hii hapa muhimu. Jumamosi, Jumaa fulani hivi ya kwenda. See you next time.
Touch of Register.